And on our question tonight, whether you think there is any link between ongoing unrest in schools to students partaking in drugs. On Facebook, Ali Shehe, you're saying yes, so many children are nowadays taking drugs and most of them started during the COVID-19 period. And then Caroline Derry, you're saying yes, there is a link and the 9-month break did everything and it's the cause for children now banning schools. We shall be addressing all that tonight on the show. Elsewhere, a 60-year-old man in Likoni, Mombasa County is in need of 1.5 million shillings to undergo a hip replacement. Sabiti Athman says since 2014 he has been suffering from severe arthritis that has led to the amputation of his right leg. His family says it is unable to raise the funds needed for his treatment.
Sabiti Athman says he has gone through unbearable pain over the last 7 years.
Mwaka 2014 nikapelekwa, nikafanya mchango kidogo, nikapelekwa Mombasa Hospital, nikafanywa operation ya hip joint, ambapo kwa sababu hip joint zote ni mbaya.
Sabiti suffers from severe arthritis and has had his right leg amputated.
Jana mwezi wa 7 mguu ndio ukapasisi ukawa mgonjwa zaidi, nikaumwa kabisa, nikawa hata siwezi kunyanyuka. Nikafanywa operation hapo hapo nilipokuwa nimefanywa operation ya kwanza, kwa sababu ilikuwa imedislocate ile implement ilikuwa imewekwa hapo ndani. Ilipotolewa ikawekwa dawa ambayo nitakaa nayo kwa wiki 3. Baada ya wiki 3 ingekuwa ni ikisha nini niregeshwe tena nikafanywa operation full. Lakini baada ya kufanywa hiyo after 1 week mguu huu wa kulia huu ambao ni mbovu ukaanza kutoa blisters huko chini kwenye nyayo. Chini ukawa umevimba, na hapa juu ya vidole vyote vikashikana vikawa ni vyeusi na vimekufa ganzi. Basi ikawa hivyo, ndio daktari wakaona haiwezekani, there is no otherwise, mpaka wanifanyia amputation.
With no job and on full time care of his family, Sabiti has had to live on painkillers.
Kupunguza maumivu kwa sababu ya kuumwa. Sasa nikikosa painkillers lazima huwa nitakuwa na shida sana. Na especially wakati kama huu wa mawingu huu huwa naumwa sana.
Sabiti says he needs a hip replacement, a procedure which requires 1.5 million shillings.
Kwa sababu bomu haina facility ile ambayo zitatosha kufanya operation hiyo. Kwa hiyo nipeleke either Mombasa Hospital, Aga Khan, Pandya ama Premium. Hizo hospitali tatu kubwa ambazo zinatakikana nifanyie hapa. Availability of pesa. Kwa hivi sasa hata kama ni leo tu nikipata pesa naweza kupeleka, kwa sababu sasa pesa ndio zinatakikana.
Financial donations can be sent to his mobile phone 0723 954304, 0723 954304.